Leo hii
Na hapa tulipo
ndio siku yetu.
Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa ndugu zangu, karibuni katika adhimisho la Ekaristi Takatifu leo siku ya Jumatano, ambapo kanisa hufanya adhimisho la Ekaristi Takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu mwenye heri. Yosefu mwenye heri. Na tena bahati iliyo njema kabisa, mwaka huu tunafanya Baba Mtakatifu ametolea mwaka huu kwa heshima hiyo tumuombe Mtakatifu Yosefu. Na leo baada ya sakramenti ya ubatizo, ambapo tunapokea sakramenti ya kipaimara kwa sababu hatuwezi kufundisha ndoa mtoto ipo kwa sakramenti ya kipaimara. Na baada ya hapo tutaingia katika sakramenti hiyo ya ndoa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumuombee huruma ya Mungu Baba Mwenyezi huyo mtumishi wake Merinas ambaye anaomba ubatizo mtakatifu. Yeye mwenyewe amemuita na kumfikisha hapa leo. Tumuombe amjalie mwanga na nguvu, apate kuambatana na Kristo kwa moyo mkuu na kuiungama imani ya kanisa. Amfanye azaliwe upya kwa Roho Mtakatifu. Tunayemuomba sasa ashuke juu ya maji haya. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee. Mikaeli Mtakatifu, utuombee. Watakatifu malaika wa Mungu, utuombee. Mtakatifu Yohane Mbatizaji, utuombee. Mtakatifu Arseni, utuombee. Mtakatifu Anyesi, utuombee. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, utuombee. Malaika na watakatifu wote wa Mungu, utuombee. Natenda kwa nguvu isiyoonekana mambo ya ajabu kwa njia ya sakramenti. Umefanya maji kwa namna mbalimbali yawe ishara ya neema ya ubatizo. E Mungu, Roho wako alitua juu ya maji hapo mwanzo wa dunia, ili toka hapo maji yapate nguvu ya kuwatakasa watu. E Mungu, uliweka ishara ya kuzaliwa upya katika tufani kuu, ili katika fumbo la gharika hiyo iwe ndiyo mwisho wa uovu na mwanzo wa fadhila. E Mungu, ulipowavusha pakavu wana wa Ibrahimu katika bahari ya Shamu, ulitaka hilo taifa linalokombolewa katika utumwa wa Farao liwe mfano wa taifa la wale waliobatizwa. E Mungu, mwanao aliyebatizwa na Yohani katika maji ya Yordani alipakwa Roho Mtakatifu. Naye alipokuwa ametundikwa msalabani, alitaka maji pamoja na damu yatoke ubavuni mwake, na baada ya kufufuka kwake aliwaamuru wafuasi wake, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ulitazame kanisa lako, upende kulifungulia kisima cha ubatizo. Maji haya na yatwae neema ya mwanao wa pekee kwa Roho Mtakatifu.
Ili mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wako atakaswe unajisi wote wa zamani kwa sakramenti ya ubatizo, astahili kufanywa mtoto mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. E Bwana, tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya maji yote ya kisima hiki kwa njia ya mwanao, kusudi wote waliozikwa katika mauti pamoja na Kristo kwa ubatizo wafufuke pamoja naye katika uzima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tutaitikia utukuzwe e Mungu uliyeumba maji kwa ajili ya kuoshea na kutia uzima. Utukuzwe e Mungu mwana wa pekee Yesu Kristo, uliyetoka maji na damu ubavuni, ili kwa kifo na ufufuko wako lizaliwe kanisa. Utukuzwe e Mungu Roho Mtakatifu, uliyemuimarisha Kristo alipobatizwa katika maji ya Yordani, ili sisi sote tupate kubatizwa ndani yako. Kwa fumbo la maji haya yaliyobarikiwa, upende kuwaingiza katika uzima mpya wa kiroho huyu mtumishi wako Merinasi, aliye na imani ya kanisa, ambaye umemwita aoshwe kwa maji haya ili apate uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwamkataa shetani yake yote na fahari zake zote. Iki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee. Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia. Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mwasadiki kwa kanisa moja Katoliki la mitume, ufufuko wa wafu, uzima wa milele na ufufuko wa wafu. Hiyo ndiyo imani yetu ambayo tunaionea fahari kuikiri. Kiumbe kipya na kumvaa Kristo. Pokea sasa nguo hii nyeupe, ukaifikishe safi mbele ya kiti cha hukumu cha Bwana wetu Yesu Kristo, ili upate uzima wa milele. Umekuwa sasa mwanga katika Kristo. Tembea daima kama mwana wa mwanga. Udumu katika imani, ili pamoja na watakatifu wote uweze kumlaki Bwana huko mbinguni. Ya, tumshangilie. Mama Kanisa akajifungua mtoto mmoja Nyamtukuza leo, sio? Na basi mtoto huyo aliyezaliwa katika kanisa hili, kigango chetu hiki, Amekuwa kiungo chake Kristo. Na hivi kama tulivyosikia, amemvaa huyo Kristo. Lakini Kristo anamtaka mtoto wake huyo kumpokea Roho Mtakatifu ambaye pia anashuka, aliwashukia mitume siku ya Pentekoste na kuwaimarisha. Na huyo Roho amshukie kwa sakramenti ya kipaimara. Na hivi ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake amshukie Mkristo huyo mpya, amshushie Mkristo Roho Mtakatifu, naye amthibitishe kwa wingi wa mapaji yake na kwa mpako wake amfanye afanane na Kristo mwana wa Mungu. Tukae kimya na tusali kumwombea Mkristo huyo. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliye mzaa mtumishi wako huyo kwa maji na Roho Mtakatifu, ukamwokoa katika dhambi. Basi e Bwana, umtie Roho Mtakatifu mfariji, umpe roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, umjaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa tunaye huyo Mkristo mpya na aliyepokea sakramenti ya kipaimara. Leo nimekuwa kama askofu hivi nyenete. Basi nimwalike Aliseni kwa maana ya bwana harusi pamoja na msindikizaji tuje kwa sakramenti ya ndoa hapa kanisani, ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Aliseni na Melinasi, jina hilo la kizungu linanisumbua kweli. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mliopewa mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa. Awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Kwa nguvu kidogo.
Ndio.
Merinasi, unampokea Aliseni awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia na wingi wa baraka yake. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Bwana mfanye hapo sasa ndio alichokiunganisha Mungu. Hivi vingine vinafanyika ni ishara, sawa jamani? Azibariki pete hizi mtakazovishana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Tuitikie amina.
Amen. Pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo kwangu na uaminifu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Hayawi hayawi. Kwa ajili ya familia hii, na leo sasa tumepata familia takatifu ya Mernasi, ya Aliseni na ya vijana wao watakaozaliwa. Imekuwa ni familia takatifu kama hiyo ya Yesu, Maria na Yosefu. Na tuwaombee wadumu katika utakatifu wa ndoa. Na sasa tuwaombee. Ndugu zangu, asili ya kila ubaba, wape hawa bwana na bibi harusi neema yako. Tutaitikia twakuomba utusikie.
Na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyotupenda na kanisa lake. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo. Wasali pamoja na kumuombeana kwa Mungu e Bwana. Watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo.
Wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema, e Bwana. Nyumba iwe msingi kwa taifa, e Bwana.
E Mungu, uwasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na hivi wanarudi taratibu, tuendelee na sehemu ya ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Sisi na mafaa
E Bwana, uzipokee kwa wema dhabihu hizi tunazokutolea kwa furaha, na hawa uliowaunganisha kwa maagano ya sakramenti, uwalinde kwa mapendo yako ya kibaba. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mwanadamu kwa paji la wema wako, ukapenda kumwinua kwenye cheo kikubwa sana, ili katika muungano wa mume na mke upate kutuachia mfano halisi wa upendo wako. Naye uliomuumba kwa mapendo yako, hukomi kumwita kwenye sheria ya mapendo, upate kumshirikisha mapendo yako ya milele. Sakramenti hii ya ndoa takatifu, kwa kuonyesha ishara ya upendo wako, utakatifuza upendo wa wanadamu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Joseph na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kwa kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Tuwaombee kwa Bwana hawa maharusi waliofika hapa mbele ya altare kufunga ndoa, ili watakaposhiriki mwili na damu ya Kristo wafungamane daima kwa mapendo kati yao. E Bwana, e Baba mwema, uliyemuumba mwanadamu kwa mfano wako, ulimuumba mume na mke, ili mwanamume na mwanamke waungane mwili na roho, wapate kutimiza kazi yao duniani. E Bwana, ulitaka agano lile ulilolipenda kulifanya na watu wako lionekane katika mapendo yao bwana harusi, kusudi watufumbulie hekima ya mapendo yako. Ulitaka hivyo ili maana ya fumbo hili ikamilike na siri ya muungano wa kanisa wa Kristo na kanisa ionekane wazi katika ndoa ya waamini wako. Tunakuomba wanyoshe kwa rehema mkono wako wa kuume hawa watumishi wako Alseni na Melnas. E Bwana, wajalie hawa wanaofanya maagano ya sakramenti hii washirikiane wakionyeshana ishara ya kwamba wewe upo kati yao, wawe moyo mmoja na roho moja. E Bwana, wajalie pia ili nyumba wanayoijenga waitengeneze kwa matendo mema, wawalee watoto wao kwa kanuni ya Injili, wawaweke tayari kupokelewa katika jamaa yako ya mbinguni. Na huyo mama mtumishi wako Melnasi, upende kumjalia wingi wa baraka zako, apate kutimiza wajibu wa mke na mama, ailetee nyumba yake mapenzi yaliyo safi na kuipamba kwa adabu njema. Na huyo baba mtumishi wako Alseni, E Bwana, umjalie pia baraka ya mbinguni, apate kutimiza vema kazi zake za mume mwaminifu na baba mwangalifu. E Baba mwema, wawezeshe hawa waliofunga ndoa mbele yako watamani kuijongea meza yako, na siku moja wafurahi kushiriki karamu ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima
na iwe rohoni mwako.
Basi tutakiane amani kwa kuinamiana. Ila Aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo vitulinde hadi kufikia uzima wa milele.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni wakati wa kumpokea huyo Kristo, lakini ni kwa Wakristo wa Katoliki tu, tena waliojiandaa. Nitawakumbusha maneno ya Mtakatifu Paulo. Anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu pasipo mastahili anakula nini?
Hukumu.
Karibuni katika meza. Wataanza maharusi.
Yako. Tunawaombea maharusi hawa waliounganishwa kwa sakramenti ya ndoa, waambatane daima nawe na kulitangaza jina lako mbele za watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Na sasa wengine tukiwa tumesimama hivyo hivyo, niwaombe wanakwaya tuimbe wimbo mmoja mzuri wa dunia nzima, mzuri sana. Na kipindi hicho maharusi pamoja na mashuhuda wao wajongee huko.
Yesu mwenyewe kwenye muujiza wake wa kwanza alifanya harusini, si ndio? Pale Kana ya Galilaya. Kwa hivi ni furaha sana kuona watu wanaunganika hasa katika sakramenti. Na hivi sasa mimi niwaulize, wewe ambaye hujafunga ndoa unasubiri nini? Yaani huoni raha? Yaani kipindi Merinasi anadema dema yeye baka anaenda hivi. Wewe unasubiri nini? Hapo jamani, hebu msimame kidogo waone mlivyopendeza. Simameni ndugu zangu. Hebu muangalie. Unaona walivyopendeza? Najua unasubiri nini? Njooni basi mpendeze katika sakramenti. Hawajapendeza katika mavazi, wamependeza katika sakramenti. Na wewe upendeze katika sakramenti. Okay. Nilishawaambia mitumba sasa hivi ni mibaya, kuna corona. Usichukue chukue nguo tu hivyo za mitumba. Hizo ndoa ambazo zimekaa kimtumba mtumba sio zenyewe, inapaswa iwe special. Na kiwanda ambacho kinazifanya hiyo ndoa yako iwe special ni hapa katika madhabahu ya Bwana. Njoo basi uifanye ing'are ng'are, uipige pasi ipendeze. Yaani unajua nilikuwa namwangalia hapo Alison, mtamwangalia tu kipindi anatoka pale. Cheki cheki tu hapo anatembea tembea namna hii. Na wewe unasubiri. Kwa sababu amepata sakramenti. Na hata sisi wengine tunafurahi kweli kweli. Na hapa leo mtashuhudia ninapopiga wali. Kwa sababu ya furaha ya sakramenti hiyo. Kumbe nizidi kualika wapendwa, tena kwa mwaka huu wa Mtakatifu Yosefu, hebu tutengeneze hizo ndoa zilizo takatifu. Hizo ndoa hizo ambazo zinalialia machozi labda kwa sababu zimekosa utakatifu wa Mungu. Zina malienge hazioni vizuri, zina matege. Leta hospitali hapo zinyooshwe. Mungu ainyooshe ndoa yako, uendelee kuwa na tabasamu hata katika matatizo. Ni kwa sababu ya sakramenti tunapata hizo neema za Mwenyezi Mungu zinatiririka. Tumsifu Yesu Kristo. Neema hiyo, neema hiyo hiyo. Watoto wangu tuitikieni. Neema hiyo, neema hiyo hiyo. Neema hiyo hiyo, neema imefunuliwa. Neema kutoka mbinguni kwa Baba imeenea. Neema hiyo hiyo, neema kutoka mbinguni kwa Baba imeenea. Neema imeenea katika nafsi ya ndugu Alison na nafsi ya dada Merinasi. Na tunazidi kuwaombea neema kwa Mwenyezi Mungu, jinsi mlivyojituliza hivyo, mkatulia hivyo hivyo katika maisha ya ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Awe nanyi. Inameni mpate baraka.
Mungu Baba Mwenyezi awajalie furaha yake na kuwabariki katika watoto wenu. Mwana wa pekee wa Mungu awasaidie kwa huruma katika taabu na raha. Roho Mtakatifu wa Mungu awashushie daima mapendo yake mioyoni mwenu. Nanyi nyote mlio hapa awabariki Mungu
Is back, yo.
It's meant boy the dramas.
Yo. Mja wako na kushukuru Baba. Yeah.
E Mungu wangu, nakushukuru, nakutukuza, oh, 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 Mungu Mwenyezi.
Ah. Yo.
E Mungu wangu, nakushukuru, nakutukuza, oh, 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 Mungu Mwenyezi.
Yo. Ah. Yeah.
Nilikata tamaa nkasahau uwepo wako.
Uwepo wako,
Mungu we shujaa, nisamehe mja wako.
mja wako,
Kila kwenye neema Baba uliweka baraka, na kila palipo huma kusita kuweka shaka.
baraka, kuweka shaka,
Kila mwenye ubongo ulimpa ufahamu, na leo kwa udongo Baba umemuumba damu.
ufahamu, Baba umemuumba damu
Ulipoyumba pepo kusita kuumba moto. Changamoto jana maji ya mto yakienda hayarudi, tutavuja sana jasho.
sana jasho, maisha ni juhudi, utafeli ukileta utoto.
Maisha ni juhudi, utafeli ukileta utoto. E Mungu wangu voni na kushukuru, nepusha bawa rangu acha wanite kunguru. Heti swara tano chale mwili mzima, mcha Mungu halafu mshirikina. Uliikata mvua ukalizima jua, hofu na mashaka siku hiyo katawala. Ndani ya kiza kinene neema yako ikatua, halafu kamotani Adamu akazaliwa.
Zikatua, Adamu akazaliwa,
Ukikumbuka ngine usisahau mke chombo kidumu, mama nama Naomi asiwe kando. Bariki watu hawa na uwape uzima, ondoshee shida zao ya Rabbi amina.
wape uzima. Ya Rabbi amina, ya Rabbi amina. Yo.
E Mungu wangu, nakushukuru, nakutukuza, oh, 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 Mungu Mwenyezi.
Ah.
E Mungu wangu, nakushukuru, nakutukuza, oh, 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 Mungu Mwenyezi.
Yo, yo.
Umenipa baba ukaninyima mama, umenipa ndama ukaninyima neema.
Ukaninyima mama, rest in peace.
Nashukuru napumua bila ushuru, naitwa ibilisi na kuachia ule juu.
Ule juu chonga chonga tu, wanafosi bifu, kuninyima busara,
Wanuka midomo wanachonga chonga tu, waoza meno heti wanafosibifu. Umenipa hasira huku ninyima busara, umeninyima hela huku nipa ufukara.
ufukara,
Sichukii kukosa leo, na mimi utanipa kesho, na usiponipa kesho basi kesho kutwa ipo.
basi kesho kutwa ipo,
Baba mwingi wa huruma, uliyejaa neema, usiye na baya binadamu hatuna jema.
lejaa neema, hatuna jema,
Maana bila wewe mimi nisingekuwepo, singeumbwa dunia ama moto na pepo.
nisingekwepo, moto na pepo,
Bila wewe ashufupi asingekuwepo, nini angejivunia kama ungemuumba upepo?
asingekwepo, kama ungemuumba upepo,
Bila wewe Adamu asingekuwepo, Eden asingekuwepo, Ochu wala damu mtoto wa Voni.
wala damu mtoto avoni, bila wewe
Bila wewe mengi nisingefuzwa, asingekuwepo Aliseni wala baba yake kwa Kauzu.
wakauzu. Ah, yo.
Yo, the man is back, yo. Vonio, Baba Ochu.
Yeah.
I'm out, nigga.
Yeah. Yo. Simwamini mtu, maana hata kimvuli changu kinanisaliti wakati wa giza. Yo, Mecho. Ah. The man is back, yo.
It's meant boy the dramas.
Yo. Mja wako na kushukuru Baba. Yeah.
E Mungu wangu, nakushukuru, nakutukuza, oh, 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 Mungu Mwenyezi.
Ah. Yo.
E Mungu wangu, nakushukuru, nakutukuza, oh, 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 Mungu Mwenyezi.
Yo. Ah. Yeah.
Nilikata tamaa nkasahau uwepo wako.
Uwepo wako,
Mungu we shujaa, nisamehe mja wako.
mja wako,
Kila kwenye neema Baba uliweka baraka, na kila palipo huma kusita kuweka shaka.
baraka, kuweka shaka,
Kila mwenye ubongo ulimpa ufahamu, na leo kwa udongo Baba umemuumba damu.
fahamu, Baba umemuumba damu
Ulipoyumba pepo kusita kuumba moto. Changamoto jana maji ya mto yakienda hayarudi, tutavuja sana jasho.
sana jasho, maisha ni juhudi, utafeli ukileta utoto.
Maisha ni juhudi, utafeli ukileta utoto. E Mungu wangu voni na kushukuru, nepusha bawa rangu acha wanite kunguru. Heti swara tano chale mwili mzima, Mcha Mungu halafu mshirikina, uliikata mvua ukalizima jua, hofu na mashaka siku hiyo katawala, ndani ya kiza kinene neema yako ikatua, halafu kamotani Adamu akazaliwa. Ukikumbuka ngine usisahau mke chombo kidumu, mama nama Naomi asiwe kando. Bariki watu hawa na uwape uzima, ondoshee shida zao ya Rabbi amina. Ya Rabbi amina. Yao.
E Mungu wangu, nakushukuru, nakutukuza, oh, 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 Mungu mwenyezi. E Mungu wangu, nakushukuru, nakutukuza, oh, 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 Mungu mwenyezi.
Yao. Yao.
Bwana harusi anameremeta, tumpambe maua.